Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi nafasi hii ningependa kumwalika mama mtumishi. Kuna mtoto anawekwa wakfu, naalika mama mtumishi achukue nafasi hii kuanzia hapo. Karibu mami.
Karibu mtoto na mamake mtoto, karibuni hapa mbele. Mama mtoto, karibia mbele. Sifu Yesu. Amina. Wacha tukaribishe mama mtoto mwanzo atuambie katika safari yake alienda vipi katika safari yake. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa wazima.
Yesu.
Jamii ni mzima, nashukuru Mungu. Yesu ni Bwana, amenilinda katika safari yangu, haikuwa na mlima wala mabonde. Haleluya. Kwa sababu ya Yesu peke yake.
Amina.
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 Maana kunao wengi wamepitia milima, mabonde mpaka mwisho wakakata tamaa, lakini mimi nilimuona Yesu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haleluya.
Amina.
Hayo machache na mbarikiwe.
Amina. Baba mtoto ni kama leo ameshikika kidogo, lakini mnajua baba mtoto. Tumsifu Yesu. Wacha tuende katika maandiko. Tunaona sisi tuliookolewa na Yesu, tuliokombolewa na Yesu, tunapozaa watoto wetu tunaleta kanisani. Twende katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 2 mlango wa 7. Hebu msoma hapo kama mlango wa 7 ama.
Mathayo mlango wa 2 mstari wa 7 nasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao haki ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Nataka ile maandiko ya mtoto anapozaliwa, Yesu alipozaliwa akapelekwa kanisani. Hebu uangalie hapo mbele mstari wa ngapi? Luka 2. Angalia Luka 2:21.
Luka mlango wa 2 mstari wa 21 unasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. 22. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana.
Yes. Wamweke kwa Bwana.
23. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Amina, achilia tu hapo. Tunaona alivyozaliwa mtoto, aliletwa hekaluni awekwe wakfu kwa Bwana. Sisi tuliozaa watoto wetu katika imani, unapokuwa katika Kristo, unapozaa mtoto wako unamleta katika imani, katika kanisa awekwe wakfu. Unapokuwa kule nje ambao hawajajua Yesu, anapozaa mtoto wanampeleka kule kuzimu, anasomewa zile za kuzimu, lakini sisi hatuko huko, tunamleta kwa Bwana. Simama kila mmoja tutamke jambo kwa ajili ya mtoto anaitwa nani? Mtoto Daniel. Tamka jambo kwa ajili ya mtoto Daniel. Anza kutamka jambo kwa ajili ya mtoto huyu Daniel tunapoenda kumwombea. Asante Yesu, uishie na kutawala. Tunazidi kuinua jina lako tukisema ni asante. Tunakabidhi mtoto Daniel kwako mikononi, mfalme wa falme. Yesu ulivyosema, Yesu, watoto tuwalete kwako wanapozaliwa tukawaweke wakfu. Tunamweka wakfu kwako mikononi, mfalme wa falme. Wacha anapokuwa kakue na uzima tele tele kutoka kwako, tabia zake zisiwe kawaida. Roho wa Bwana bali ukamuongoze, mfalme wa falme. Wacha kila maroho ambazo zinaweza kuandamana naye ambapo si yako, ukapate kuondoa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Wacha huyu mtoto awe hata baraka katika nyumba zao, wacha awe tofauti hata na watoto wengine. Mfalme wa falme, mlinde, mpiganie, mtetee, jinsi ni wewe mfalme wa falme. Asante Yesu, maana hakika mwema. Ya sifa na utukufu, maana unaenda kutenda. Asante Yesu.
Asante Yesu, uishie na kutawala. Nazidi kuliinua jina lako tukisema ni asante. Asante Yesu kwa ajili ya mtoto huyu. Mfalme wa falme, jinsi wewe unamjua, tunamweka wakfu mwako mikononi. Wacha anapokuwa akakuwe na uzima tele tele. Wacha anapokuwa akakuwe na tabia nzuri Yesu, akakuwe na tabia ambayo itakupendeza wewe. Tunakemea kila maroho ambazo zitainuka kinyume na mtoto huyu. Tunakemea hizo maroho, maroho za kuumwa umwa ovyo, tunakemea kuanzia sasa. Maroho za mapepo ya mandege tunakemea kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mlinde mtoto huyu Yesu, piganie, mtetee, mfalme wa falme, familia yake wote mwako mikononi, mama yake pamoja na babake mwako mikononi, walinde, wapiganie, watetee. Yesu unavyosema mtoto ni baraka, wacha awe baraka katika ndoa ile, wacha awe baraka mahali pale, Roho wa Bwana kupitia mtoto huyu Yesu. Kama kuna vifungo shetani aliyokuwa amefunga, wacha kafungwe kupitia huyu mtoto, wacha kafungwe kila vifungo, wacha kafungwe kila milango katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana umwema. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Amina. Amina. Karibu kiongozi wa ibada. Pigeni Yesu makofi.